Bungeni Leo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Anne Kilango Malecela, mbunge wa Same Mashariki kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kutoa motisha za kifedha na zisizo za kifedha kwa watumishi wa umma wakiwemo watumishi wanaofanya kazi katika mazingira magumu kwa kuboresha viwango vya posho za kazi baada ya masaa ya kazi, posho ya kujikimu wakati wa kusafiri, posho za mawasiliano, kufikisha huduma za umeme katika maeneo yao, kutoa magodoro na nyumba za walimu zenye staa na mengineyo mengi. Mheshimiwa Naibu Spika, aidha katika halmashauri zopo maeneo yenye mazingira magumu, kwa kutambua umuhimu wa kutoa motisha, zinatekeleza mipango yao kwa motisha kwa kufuata miongozo inayotoka kwa Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na wadau mbalimbali katika kusimamia utoaji wa motisha mbalimbali kwa watumishi hao kutegemeana na hali na mazingira magumu wa sehemu wanazofanyia kazi.
Mheshimiwa Anna.
Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya majibu ya serikali ningeomba kuuliza swali la nyongeza moja tu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa jimbo langu la Same Mashariki theluthi mbili au zaidi ya theluthi mbili wananchi wangu wanaishi kwenye milima mirefu, na huko wanakoishi, Mheshimiwa Naibu Spika, kuna mashamba makubwa ya tangawizi. Naomba Mheshimiwa Naibu Waziri nikwambie, haya uliyoyazungumza kwangu hayajafanyika. Je, serikali mnaona umuhimu sasa wa kwenda kuangalia vizuri jimbo la Same Mashariki, muone watumishi wanavyoishi kwa shida, haswa walimu na waganga, na mkatoe motisha ili wale watumishi waweze kufanya kazi vizuri? Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwanza nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali iko naye bega kwa bega kuhakikisha kwamba mazingira ya watumishi wake yanakwenda kurekebishwa na kuwekwa sawa. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, nataka kulikumbusha bunge lako kwanza, mwaka 2020-2021 serikali iliteua timu ya wataalamu ambao walikwenda katika mikoa 27, halmashauri 117, manispaa 5, miji minne, majiji manne, tarafa, kata na vijiji mbalimbali kuangalia na kujiridhisha juu ya mazingira magumu wa watumishi wetu wanaoishi. Nataka kumhakikishia Mheshimiwa mbunge na bunge lako kwamba mazingira hayo yanayoishi wafanyakazi wetu au watumishi wetu yalionekana na kwamba serikali inajipanga, na kama nilivyosema katika jibu la msingi kwamba kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI tutaifika katika halmashauri yako Mheshimiwa mbunge na kuona hali hiyo na kurekebisha ili watumishi wetu waweze kutoa huduma zilizo nzuri kwa wananchi wetu.